Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Ukihisi umepoteza kila kitu katika maisha yako, kumbuka kuwa kuna miti hupoteza majani yake kila mwaka na bado husimama imara kungojea wakati wake wa kuchanua majani mapya. Hii inamaanisha nini au inakufundisha nini? Wewe nafikiri ushawahi kupita barabarani kwa kuta mti umekauka, hauna majani, hauna kitu chochote, lakini mti huo huo utakaa na utafikia muda utashangaa majani mapya yamekuja tena. Usikate tamaa. Nini nakimaanisha kwako kwamba usikate tamaa kwa hali uliopitia au kwa maisha unayopitia. Muombe Mungu, kazana, subiri wakati ufike, nawe utachanua upya na kila mtu atashangaa. Hii ninakufundisha, usione mti umekauka au umepukutisha majani ukajua umekufa. Rahasha, ni wakati tu, nayo inasubiri, muda utafika. Usione mti umekauka ukajua umekufa, unasubiri muda ili upate majani mapya. Hata wewe leo unaona unapata tabu, shida, karaha, unalala na njaa, subiri, omba Mungu, pambana, mambo yote yatakaa sawa na wewe maisha yako yatakuwa safi kabisa. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yangu. Karibu tena kwenye page yangu.